Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii na kwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiweze kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno nyekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ilikuwa chini hapo pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara nyingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa nazungumzia Yanga, ambapo kwa sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli na wengi wamekuwa wakisifia chini ya msemaji wao, semaji la mabingwa hapa Tanzania, na nazungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi sana kupiga mwingi na wengi kwa wakiwa na enjoy the way anachokifanya, kwa sababu amezidi sana kutrendisha katika mitandao ya kijamii na wengi wakiwa wanasifia kazi anayoifanya. Kila mtu anafurahi kwa sababu Manara amezidi sana kupiga mwingi. Sasa hivi ameshakwisha kuachiwa huru kabisa, kwa maana anaenda kuitumikia timu ya wananchi kwa mara nyingine tena, ambapo ilikuwa inamkabili Tff, amini adhabu yake aliyopewa na Tff ilikuwa ni shilingi milioni 20, kapewa milioni 10 mpaka kupewa miaka miwili kuto kujihusisha na soka la Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Masuala yakazua mengi katika mitandao ya kijamii, kwa nini Tff wamemsamehe. Historia ilianza hivi, ni issue ilikuwa ni ya Coastal Union dhidi ya Yanga katika uwanja wa Abedi Amani kule jijini Arusha, ambapo walishana maneno machafu na rais, hapa namzungumzia Wallace Karia, ambapo jambo hili lilizua gumzo katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua issue imekaaje. Sasa rais mwenye heshima kale hapa Tanzania katika upande wa Yanga anamzungumzia Engineer Hersi, akajichukua na mwenzake Haji Sunday Manara kwenda kumwomba Wallace Karia, akasamehewa, lakini kumbe kamati ya nidhamu ya Tff haikuvumilia hili swala, akasema nimemdhalilisha. Namzungumzia hapa, nimemdhalilisha rais wao, anamzungumzia Wallace Karia, so akamwombe adhabu nzito kwa kweli huyu Haji Sunday Manara na kufungiwa, jambo ambalo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua issue imekaje. Sasa Haji Sunday Manara ashakwisha kuachiwa huru kabisa na ameshakwisha kuanza kazi yake rasmi. Sasa licha ya kuanza kazi rasmi, ameenda katika upande wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 na kuleta ugomvi mkubwa kweli kweli katika timu hiyo ambayo imezaliwa mwaka 1936. Hapa naizungumzia Simba Sports Club. Kabla sijakujuza kesho kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga ama screen protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari ambazo za michezo yenye ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa katika klabu ya Yanga sasa hivi na msemaji wake namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amezidi sana kupiga mwingi na wengi wakiwa na enjoy by the way anachokifanya, kwa sababu anahakikisha kwamba anaikingia mgongo Young Africa katika suala zima la kuitetea kwa kila hali na mali. Kumbuka familia ya Haji Sunday Manara ni familia ya mpira sana, ni Manara family, ni mpira mpira tu, kama hususan babake anaitwa Sunday Manara ni mmoja kati ya mtu mwenye akili nyingi, ndio maana akapenda kumuita kompyuta kwa sababu ana akili nyingi sana za mpira, na ni kijana wa kwanza enzi hizo kupelekwa katika ardhi ya huko nje kucheza soka la nje, ni mtu wa kwanza, so amefungua milango ya nje ni babake na Haji Sunday Manara. Sasa story hapa ambayo imehappen this time around, nadhani namfahamu mtoto ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Mtoto mmoja hivi alikuwa ana trend sana na wengi wanataka kujua issue imekaaje. Sasa mtoto anazidi sana kupostiwa na kila baadhi ya media ikiwemo media wazi za kwa mitandao, lakini pia sasa kuna clip ambayo imetembea sana, imetrend katika mitandao ya kijamii, akaamua ichukue. Hapa namzungumzia msemaji wa klabu ya upande wa Simba, hapa namzungumzia Ahmedally, wanamuita msemaji wa Caf, lakini pia akachukua hiyo Clip Na akasindikiza maneno akasema, tafuta nchi nzima kama ukipata Uto Kids mwenye uwezo wa kuzungumza kama huyu Simba mtoto huyu Simba mtoto anaweza kueleza jambo kwa uwezo mkubwa kuliko hata uto mzee. Sasa ili swala limeonekana limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa ikasemekana wazi kwamba kumbe ili swala yani inasemekana wazi kwamba mtoto huyu kumbe amepangwa. Mtoto huyu amepangwa, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. So mambo yamezidi sana kutrendi, lakini pia imezidi ku happen this time around kwa mtoto huyu bwana amepangwa na sio kweli. So inasemekana wazi kwa mtoto huyu amepangwa. Sasa Haji Sunday Manara baada ya kusikia akulikalia chini, akaamua atupe dongo moja kwa moja katika upande wa watani wao wa jadi. Kumbuka watani wa jadi wanazidi ku happen this time around. Akatupa dongo akasema mtoto huyo mmeonekana mmempanga, mtoto huyo hajui chochote. So alizidi sana kuwapa vitisho vikali, akasema semaji la mabingwa nimerudi tena na kisha kwamba nitawapa kile ambacho mnakipenda mara baada ya na nimeshakwisha kuwashukuru TFF kwa maana nashukuru kwa kumsamehe. So amejipanga kwa kila hali na mali kuhakikisha kwamba anaitetea Young Africa na kuhakikisha kwamba na ikiingia mgongo kila hali na mali. So akasema mtoto huyu amempanga, mtoto huyu hamna kitu chochote, inaonekana amempanga, asema wachezaji wao anaonekana hana akili ya kuwa na uwezo kama huo. Akasema sisi Uto Kids wapo kibao, sema sisi hatutakagi michoresho kama nyie Simba. Ni hayo aliongea hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Wanasema mtoto huyo ni wamempanga, sio kweli, kwa maana wamempanga. Sasa jambo hili limezua gumzo na maswali mengi na wengi wametaka kujua issue imekaaje. Ni swala tu amelizungumza Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi sana kutrend katika mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa wakimzungumzia. Sasa wewe kama shabiki wangu upande wa Rich Sports, una mtazamo gani kuhusu ile swala la huyu mtoto ambaye anazidi sana kutrend na katika mitandao ya kijamii amezidi sana kuzungumziwa, lakini pia kila mtu amekuwa akimtumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawia. Wewe kama shabiki yangu niachie upande wa comment, labda pengine una mtazamo gani? Je, mtoto huyu amepangwa au hajapangwa? Yote ni comment zako, mimi nikija kuziona tu nitakuja kukuzijibu na tutabishana kwa hoja na tutajua kwamba issue imekaaje, mtoto huyu amepangwa au hajapangwa. Utakuwa umeitisha zaidi kujaribu kusubscribe, kushare, like na comment, tutakuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Screen Protector. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.